Naam, mtazamaji, mandhari ya kuvutia, mandhari mwanana hapa ni katika ukumbi wa Southfield Mall ambapo leo tunafanyia kimasomaso. Karibu sana, manake mambo mazuri kabisa. Ni hoja ambayo wengi wameifumbia jicho, lakini sie tuangaza, tuangalia kunani maambukizi ya virusi vya HIV na haswa kujitoa kimasomaso na kulizungumzia swala hili. Asanteni sana kwa kufika washiriki wangu katika mdahalo mzima, pamoja na jopo langu vile vile liko hapa. Na takwimu za afya nchini Kenya zinaashiria kwamba kufikia sasa takriban vijana 300,000 wa chini ya umri wa miaka 24 wanaishi na virusi vya HIV, na mmoja kati ya vijana watano chini ya umri wa miaka 15 wanashiriki ngono, na ndio sababu maambukizi yameongezeka. Kuna wengine ambao wakipata virusi vya ukimwi wanasambazia wengine kwa lazima, wakisema kwamba wanalipiza kisasi, lakini kunao ambao wanasema nitajitoa muhanga paruanja, niwatangazie mjue hali yangu iko namna gani, ukinipenda unipende nilivyo. Karibu, mie naitwa Lofty Matambo, hiki ni Kimasomaso. Kwanza kabisa tupate vidokezo
Kuna watu waliotajirika sana kwa sababu ya kusambaza na pia kujifanya wao wanashabikia ama ni wanaharakati.
kwa kusambaza habari za ukimwi. Ulipimwa mwisho lini?
Sio jana.
Jana.
Yeah.
Ukajipataje?
Niko poa, nilianguka mtihani lakini niko poa.
Chukua madawa zako vizuri, ukuwe na skin mzuri kama mimi sina makeup saizi. Nywele ikuwe mzuri hivyo.
Huna makeup na unapendeza.
Kwenye mada kuu leo tujadili faida na madhara ya kuweka hali yako ya kuishi na virusi vya ukimwi paruanja.
Kitu ambacho kilinikujia kwa akili yangu mara moja ni kama tu kawaida ya mtu yoyote pale, zile enzi ni kujiua.
Feni Awiti ameamua kuokoa wanaume wanaomvizia kwa kutangaza kuwa anaishi na virusi vya ukimwi. Na katika kimbwanga cha wiki,
Asante sana. Bila shaka ndo hali itakavyokuwa, hayo yote utayapata na kujiunga. Tuna jopo langu hapa ili tuweze kuwafahamu vizuri. Kumbuka mada ya leo ni kutangaza hali ya HIV, kujitoa muhanga na kutangaza hali ilivyo. Ina mazuri na mabaya yake tunayachambua. Dan Mgera ni mshauri nasaha, mwana saikolojia kutoka chuo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking, yuko nasi. Katikati pale ni Daktari Jared Bakari ambaye ni mhudumu wa afya haswa vijijini. Tuko hapa Embakasi, atakuwa anatujuza kunani hapa, manake pia maambukizi mengi yanatajwa kutoka maeneo ya mitaa ya mabanda na mitaa mingine ya wastani kama hii. Alafu karibu nami hapa ni Feni Awiti ambaye ndo mwenye kisa siku ya leo, umri wa miaka 26 sasa, lakini ameamua kujitoa. Jueni mtakayojua, lakini hivyo ndivyo nilivyo. Na moja kwa moja tuingie katika kisa changu. Feni Awiti alijua kwamba ana virusi vya ukimwi alipokuwa na umri wa miaka 16 akiwa shule ya upili, na baada ya hapo alianza kutumia matibabu ya kujikinga ili aweze kuishi angalau miaka mingi zaidi, na sasa hivi ameamua kujitoa kutoka mwaka jana kutangaza watu wajue. Sababu ya yeye kutangaza ni nini sijui, tutazame kisa chake.
Jina langu ni Feni Awiti na niko na miaka 26, naishi na virusi vya ukimwi. Nimeishi na virusi vya ukimwi kwa muda huo wote. Mimi ni wa sita kwa familia ya watu wa sita. Watoto wa sita, mimi ndio kitinda mimba.
Emanuela Ringo Roses.
Nilipata virusi vya ukimwi nilipozaliwa pale, lakini sikujua niko na virusi mpaka wakati nilikuwa miaka 16 nikiwa form 2 Asumbi Girls High School, third term. Ndio kuna organization ilikuja kupeana, kwenda kuchukua kupima watu wa virusi, kuchukua data ya wenye wana virusi vya ukimwi ama wenye hawana, alafu walikuwa wanapeana soda na mkate. Mimi nilikuwa naendea soda na mkate, alafu nikapimwa nikapatikana nina virusi vya ukimwi. Baada ya hiyo ndio nika consult na sistangu, akaniambia kwamba nilizaliwa nayo kwa sababu sina mama na baba, kwa hivyo ni kama mamangu. Kitu ambacho kilinikujia kwa akili yangu mara moja ni kama tu kawaida ya mtu yoyote pale, zile enzi ni kujiua.
Kujinyonga, kujiua, ama kuacha shule, kuacha hiyo shule. Alafu kisha nikasema hapana, kuna suluhisho, kuna ile njia yenye naweza enda niongeleshe mtu. Nikaenda nikaongelesha rafiki yangu, kisha rafiki yangu akaniahidi kwamba ataenda ataiweka ikiwa siri, lakini aliweka tu siri mpaka kitu I think muda kama wiki moja ama siku 4 hivi. Kisha after hiyo story ilienda ikalipuka kabisa. Nina virusi vya ukimwi, niko high school bado, kwa hivyo kila mtu alikuwa anajua. Maisha yangu ilibidi ibadilike. Juu nilienda pale nikaambia counseling teachers na wakakuwa so supportive. Tukaenda nikaambia sister yangu pia akakuwa so supportive. Baada ya hiyo na hiyo ushauri wao na kila kitu, ilibidi nijikubali mimi kama mtu mwenye ako na virusi vya ukimwi, nianze kuchukua madawa.
Sad enough, hata kama napeana Kiswahili. Okay.
Kwa kawaida mtu akiwa na virusi vya ukimwi, kitu ya kwanza duniani ni naenda kusambaza, siwezi kaa nayo peke yangu, lazima nipee mtu mwingine. Kwa hivyo sasa nikasema hapana Feni, kuna vile unaweza ifanya tofauti. After high school mtu yeyote mwenye alikuwa anataka uhusiano na mimi, nilikuwa naenda namwambia mimi kuna vile niko na virusi vya ukimwi. Kisha tunaanza kuongea from hapo. Na hivyo ndio vile nilienda nikaongelesha watu wengi sana. Kuna wale wenye walikuwa interested, kuna wale wenye ni kama wanaona ugumu kiasi. Hivyo ndio nikapatana na baba watoto mwenye alikuwa HIV negative na akanipenda hivyo. Nilielezea wanaume wengi sana nina virusi vya ukimwi, wengi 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 sana. Na wengi sana walisema hapana, walikuwa wanajihisi ni vigumu sana kupenda mtu mwenye ana virusi vya ukimwi. Na kitu yenye mi huambia watu ni ya kufurahisha sana ni kwamba mostly wanaume wale wenye walikuwa wanataka uhusiano na mi walikuwa HIV negative. Nilikuwa sipati mwanaume mwenye ako HIV positive. Kwa hivyo nikienda kuelezea baba watoto, alikuwa ako tu sawa nayo. Aliniambia mi sijali hata kama utanipea virusi vya ukimwi, sijali, hiyo ni kitu ya kawaida kabisa kwa dunia ya saizi. Kwa hivyo nikasema huyu basi ndio mtu mwenye tunaweza ishi naye.
Hiyo shule walifunika macho ya watu wengine, of course. So
Siwezi sema safari ilikuwa ile yenye ni si ngumu, kwa sababu nilikuwa nataabika sana. Naenda kuzaa watoto wenye wana virusi vya ukimwi, unajua, ama naenda kuambukiza huyu bwanangu virusi vya ukimwi. Nilikuwa na doubts kama hizo. Lakini kile ambacho nilifanya ni nilienda training. Nilienda nikafanya HIV testing and counseling. Nilikuwa nataka nielewe vizuri vile virusi vya ukimwi ziko mwilini, vitu zenye zinafanya, vile mwili inafanya kabisa. Ndio nikiwa na mimba nitajua vizuri ya kwamba nimekinga huyu mtoto wangu na hataipata virusi vya ukimwi. Kwa hivyo after hiyo course nilikuwa educated kabisa. Nikajua vizuri kuna vile mama mjamzito akichukua madawa zake vizuri kabisa, virusi vya ukimwi zinapungua, ARV zinapunguza virusi vya ukimwi kwa mwili ya mtu. Hata kama ni mjamzito ama la, generally kama wewe ni mtu mwenye anaishi na virusi vya ukimwi, inapunguza kabisa. Na kuna hiyo state sasa tunaita kwa kimombo undetectable. Undetectable viral load inamaanisha sasa virusi vyako vya ukimwi viko chini chini kabisa, huwezi ambukiza hata bwana yako ama bibi yako ama hata watoto. Na hivyo ndio vile nilifanya, nikazaa mtoto wangu wa kwanza, wa pili. Lakini pia kuna zile madawa za ARVs ya Septria nini syrup yenye mtoto anapewa. Unafaa kuanza kupea mtoto kama mama mwenye ako na virusi vya ukimwi the moment huyo mtoto amezaliwa. Unampea madawa mpaka ile wakati anafikisha 18 months ndio unamwachisha madawa. Naam. Kwa hivyo hivyo ndio nilifanya na watoto wangu wa kwanza na wa pili, na saizi wako HIV negative.
Tuone vile tunaitoa. Inaumiza.
Mara ya kwanza kawaida ya mtu ukiwa kwa mapenzi ndoa mzuri mara ya kwanza, lakini kuna ile wakati sasa tulianza kuwa na mvutano kwa sababu hakukuwa na mawasiliano, mara akaenda akaanza kupata Uhusiano mwingine nje ya ndoa, alafu kidogo kidogo niko na huu mimba ya huu mtoto mwingine nikiwa miezi 9 hivi. Nimeshaenda nimegundua huyu kuna vile ako na uhusiano mwingine. Kwenda kumuuliza ni kama hata kidogo ameanza ameudhika kabisa na mimi. Mpaka akaniambia huyu si mtoto wangu, hata sidhani kama huyu ni mtoto wangu. Ni hivyo nikazaa mtoto kama bado ana uhusiano mwingine nje, alafu kitu after 2 weeks hivi mi nikasema mi naenda, sitaki ndoa kabisa kabisa, najitoa. Alafu nikamuuliza sasa, lakini nilikuwa naogopa kukuwa single mom. Nikamuuliza sasa tutafanyaje? Watoto kuna vile tunaweza endelea kuwalea pamoja? Akaniambia hapana, mi ambia watoto wangu mimi niligongwa na lori, mi huwa siko. So kwa hivyo, na baada ya hiyo pia nilijaribu kabisa kufanya co-parenting, ninampigia simu, namwambia unajua nini, hivi ndio nataka tufanye, hata kama tulikuwa na issues zetu tunaweza ziweka kando, alafu tulee watoto pamoja, lakini hakuwahi kubali. Kila siku naweza sema maisha yangu saizi at least iko na amani, naweza sema hivyo, kwa sababu tangu nijitokeze kama mtu mwenye anaishi na virusi vya ukimwi, nimekuwa mtu mjasiri kabisa na nimekuwa mtu mwenye anajiamini zaidi, na kile ambacho kinafanya najiamini tena sana zaidi ni watoto wangu wawili, kwa sababu najua vizuri nikiamka asubuhi ni hao nafaa kwenda kuambia, kuelimisha watu pale hivyo mtandao, pia wazae watoto kama hawa, kwa sababu siku hizi ni like tuko na 1.2 million ya watu Kenya wanaishi na virusi vya ukimwi, na wale wenye wanachukua madawa za ARVs watoto wako over 64%. Na, kwa hivyo watoto wengi sana, wamama wengi sana hawataki kutoa mhanga, ama ni kama hawajui jinsi ambavyo wanaweza pata watoto wenye wako HIV negative. Kwa hivyo kwa hali yangu hivyo ndio siku huwa iko nafanya activism, alafu pia mimi ni online writer. Naam. Kuna vitu vingi sana ambazo zinanipea motisha kila siku. Ya kwanza kwanza kabisa ni Mungu. Ya pili ni watoto wangu. Ya tatu ni wale followers wangu, siwezi sema ni fans, lakini wale followers wangu wenye wako pale hivyo mtandao. Hao watu wako na upendo zaidi, wako na upendo mwingi sana. Kwa hivyo nikienda pale mi pia nashikwa na niko na ile motivation kabisa ya kuwapea kila kitu mpya kila siku, kwa sababu naendelea kuwapea kitu na wanakuja pale inbox ni kitu yenye hawajawahi sikia na vitu kama hizo, na nafurahia sana. Na mwisho kabisa ni familia yangu, kwa sababu wamekuwa supportive kabisa kabisa kabisa. Wameniona nikiwa ile ya chini kabisa, nikiendelea kustruggle na watoto na vitu kama hizo, wamekuwa supportive sana.
Swadakta kabisa, bila shaka ni kisa ambacho kuna wengine watasema kinasikitisha, wengine watasema ni cha ujasiri, lakini tutapata yote kabisa. Washiriki wangu, asanteni sana kwa kufika kwa mara nyingine. Na nikiwatazama hapa naona umri ni huu ambao umetajwa hapa, miaka 24 hapo. Kwa hivyo sijui kama tuko miongoni mwa hawa watu 300,000 ambao wanaishi na virusi, lakini wacha nisibahatishe, ni wangapi wanajua hali zao hapa za HIV? Karibia kila mtu. Huyu bwana hajui. Haya, kwa hivyo kila mtu anajua. Wewe ulipimwa mara mwisho lini? Hebu nipeni microphone yake kidogo hapa. Kwake microphone. Aha. Ulipimwa mwisho lini?
Last week.
Ukapatikanaje?
Negative.
Aha. Nasikia kila mtu kimuuliza huwa yasema hivyo.
Yeah.
Wewe pia umesema unajua hali yako. Hebu tupatie microphone. Ulipimwa mara mwisho lini?
The last 2 years.
Miaka miwili iliyopita.
Yes.
Hali yako ikawaje?
Ikawa shwari, japo tangu wakati huo sijasema nimekuwa mwema, so kwa sasa hivi sijui.
Ikawa shwari. Kwa nini hujapimwa hivi karibuni?
Na sina tabu, kwa sababu sina wasiwasi yote, kwa sababu najua niko sawa, so sina haja pia.
Una wasiwasi? Ehe. Daktari atatuambia madhara ya huko kuwa sawa kwa miaka miwili. Ehe.
Asante.
Okay, mimi naitwa George Solejon.
Waitwa nani?
Chenye linipea motisha, okay, nilikuwa naogopa kwenda kupimwa, lakini chenye linipea motisha kwenda kupimwa, niko na wasichana watatu.
Ehe. Wapenzi.
Yeah. So nilikuwa niko nao, Hiyo kipindi ya last year, lakini sasa wamezaa. Unajua ukiona mtoto ananyonyeshwa unajua hapa mambo iko poa,
So ukiona mtoto ananyonyeshwa unajua pia mimi niko salama.
niko salama.
Maanake daktari angesema.
Alafu sasa mwingine tena pia nikaona
Lakini mtoto hunyonyeshwa hata kama mtu ana virusi, utayajua hayo kwenye kipindi.
baada ya miezi 6 inafaa ustop, lakini ukiona mama anaendelea after miezi 6 unajua basi.
Ulipimwa mwisho lini?
So jana, yeah.
Jana. Ukajipataje?
Niko poa, nilianguka mtihani lakini niko poa.
Ulianguka mtihani?
Kuanguka mtihani negative yani. Yeah, unajua hiyo ndo
Kabla tuende hewani nimekuona na kidude pale unatuonyesha unaringia wenzako.
kweli. So
Hebu onyesha kamera tukione.
ndio hii hapa. Unajua hii ndio mtihani ukifail unashukuru.
Ukifeli umepita.
Umepita yani unashukuru yani.
Ukipita umefeli.
Yeah, ukipata plus ujue basi kubaya. Yeah, so lakini ukipata negative uko poa.
Na kwa nini unatembea na hicho kitu kaka?
Unajua lazima ujigambe kidogo hiyo.
Asante sana. Tuingie katika kisa Dan Mgera, kisa cha Feni.
Nafikiri Feni ni mjasiri sana kuweza kujitokeza wazi na kueleza umma ya kwamba yeye yuko anaishi na virusi vya ukimwi. Nafikiri wakati sisi tulipokuwa wadogo Lofty, na daktari pengine kama sijui nani hapa ni rika langu labda, miaka sisi tukiwa awewe bado, sisi tulipokuwa miaka 80 tunakuwa vijana wadogo miaka 80, maana tumezaliwa 70 hapo mwisho mwisho ikienda kuisha.
Labda mimi.
Ukimwi ndio ulikuwa umekuja umepiga.
Kweli.
Ndugu yangu, ukimwi ilikuwa sijui ni kama nini yani ulikuwa unaogopewa. Nyimbo redioni ni ukimwi, vipindi ni ukimwi, mabango ya ukimwi kila mahali, yani ilikuwa ukimwi ni biashara kubwa sana Lofty.
Ni ukimwi.
Na biashara maana kuna watu waliotajirika sana kwa sababu ya kusambaza na pia kujifanya wao wanashabikia ama ni wanaharakati wa ugonjwa wa ukimwi.
Kwa kusambaza habari za ukimwi.
Lakini hivi leo unapata kwamba si kwamba ukimwi hauko, lakini nafikiri walikuja watu wakagundua, na daktari atatuambia, nafikiri waligundua ile mbinu ya kuongea sana na kushabikia ukimwi sana ilikuwa haileti manufaa sana. Watu watumie mbinu nyingine ya kutahadharisha watu na kuwasaidia watu wawe na hekima na heri pia, wakishajua kwamba wanao ugonjwa wawe na heri, wajikubali, waache kuishi katika hali ya kukataa ya kwamba wasione kama ambaye ni uchawi, wajikubali, wanywe dawa, wale vizuri, waishi vizuri, wawe na amani na mambo yataendelea.
Aha.
Sasa nafikiri hiyo mbinu imesaidia sana Afrika, maanake ilikuwa Afrika inajulikana kama bara la kupigana lenye ugonjwa wa ukimwi, ambao watu ni kama ambaye watu wote wana. Sasa tuliweka hofu sana ya ugonjwa wa ukimwi mpaka sasa ikawa watu kujikubali inakuwa ni ngumu. Maanake ukijikubali tu, kama ukikubali ya kwamba tu unaugua ule ugonjwa, basi watu wanakutenga, unyanyapaa unakuwa mwingi sana.
Unyanyapaa. Aha. Daktari, kisa cha Feni wasemaje?
Mimi ile kitu jambo linaweza mwambia hapa, amefanya jambo la busara sana, si kwake peke yake, pia kwa wananchi wale wengine haswa wako katika hii rika. Hili ni jambo ambalo tumekuwa tukilililia sana katika vita ambazo tumekuwa tukitaka kupigana na hii hali ya ukimwi, katika hali ya kuzuia kueneza. Amechukua hatua nzuri sana, na naweza mwambia hongera na Mungu atambariki. Maanake hata ukimuuliza yale maisha anaishi sasa hivi baada ya kujikubali na yale alikuwa anaishi kabla hajajikubali hali yake ni tofauti sana, na atakwambia anaishi sasa hivi ni maisha mema sana ambayo hayana, hakuna stress kuliko kujificha ficha, na ulimwengu umemkubali.
Kuliko kujificha ficha. Lakini daktari, huwa mnawahimiza sana wajitokeze, watangaze hali zao. Mnawaeleza madhara ya kutangaza hali zao?
Yote watu huwa tunayapitia, na ukimuuliza hata yeye mwenyewe atasema kabla hajaamua kutangaza alishauriwa, akijitangaza litakuwa hivi na hivi. Maanake ukimwi katika hiyo vile tunavyosema stigma huwa iko juu sana ukijulikana unaye, na wakati umejitokeza na jamii imekukubali, hiyo mambo yote huwa imeisha, inapungua kabisa.
Stigma inapungua. Aha. Feni, kwako tumetazama kisa chako na sababu moja ambayo unasema ulijitokeza kutangaza ni kutongozwa.
Ulikuwa unasema unatongozwa sana mitandaoni, kwa hivyo ukaona badala ya kuwaacha wakufuatefate, wacha watangazie.
Naam.
Hebu tueleze, ulikuwa unatongozwa kama mara ngapi kwa siku kwenye mitandao? Ilikuwaje haswa ikakukera hapo ukasema potelea pote, wacha nitangaze?
Mbona nataka kujua mara ngapi bwana?
Kwanza kabisa Lofty, hiyo tu ni section ya reason mbona nilijitokeza, lakini si the main reason, si kubwa zaidi.
Sio kubwa zaidi.
Jambo ambalo lilifanya nikajitokeza mhanga ni kwamba first of all, vile daktari amesema kuna stigma, lakini alafu vile pia ulisema watu wakijua kwamba wana virusi vya ukimwi, kitu ya kwanza, jambo ya kwanza ni kuenda alafu wana spread, hawakufi peke yao, wanalipiza kisasi.
Anasema wanalipiza kisasi.
Kwa hivyo nili go through stigma kabisa nikiwa high school. Juu mi niligundua nina virusi vya ukimwi nikiwa 16 years old, nikaenda nikaambia rafiki yangu, akaenda akaambia shule nzima. So ambapo vile aliambia shule nzima, nili go through stigma kabisa from form 2 mpaka form 4. Kwa hivyo sasa ndio maana nilijitokeza mhanga. Nilichoka na kuambia kila mtu kila kivyake kivyake.
Kivyake vyake
Kwa hivyo nilikuwa nataka ni wa address wote pale hivyo kwa wall kabisa.
wote kwa ujumla. Kwa hivyo uliwaleta wanaume wote kwa pamoja wakawaweka pahali.
Na mahali ambapo niliwaeka ni kwa Facebook, hapo kwa wall yangu last year.
Aha.
Hiyo ni kitu ya kwanza ilifanya nijitokeze mhanga.
Naam.
Jambo la pili pia ni stigma. Alafu pia normally
Kabla stigma, baada ya kujitokeza na kuzungumza na hawa wanaume ambao walikuwa wanakutafuta, ilipungua ile hali ya kukusakasaka ama bado ipo?
Ama kuna mmoja alikuwa bado shujaa asema hivyo hivyo.
Ama kuna mmoja alijitokeza akasema nakutaka hivyo hivyo, hata inzi hufa kidondani?
Ni mambo mawili. Kuna yule specifically yule ambaye alikuwa ananitongoza wakati huo ambapo nilienda nikajitokeza mhanga. Of course wakikutongoza utawauliza na kuita baby, sweetheart nini. Male ambapo nilishajitokeza, alafu nikarudi inbox pale, aliona status, alafu akarudi akaanza kuniambia, oh sister, pole sana.
Akaanza kukuita dada.
Sister, dada, instead of sasa baby na kitu.
Bebi kaisha.
Baby kaisha ghafla.
Kabisa. Hiyo ni mambo ya kwanza, lakini ya pili tena kitu yenye pia mimi
Wanaume waoga.
kitu pia wasi yenye imenipata kwa mshtuko ni ya kwamba
Dada katika Yesu.
Dan bana. Mshtuko.
ni wajasiri sana.
Hao wanaume.
Wanaume wengi ni wajasiri sana, especially wale, okay, of course ukiambia mtu, ukimuuliza mtu yote hapa atakwambia kwa HIV negative.
Aha.
Hakuna mtu atakwambia kwa HIV positive.
Kweli.
Lakini pia watu wengi sana pia bado wako inbox kwa sababu wanaelewa kwamba nilienda nikashiriki na mwanaume ambaye alikuwa HIV negative, nikamwacha akiwa HIV negative. Unaona, hiyo ilienda ikawapa motisha pia. Kwa hivyo ni mambo mawili yanahusika.
Tumeona katika kile kisa chako kwamba ulikuwa na bwanako ambaye baadaye alikuacha na watoto wawili.
Naam.
Watoto hawana virusi, bwana aliondoka bila virusi. Je, baada ya yule ulipata mwingine pia akaenda bila virusi, mwingine bila virusi, ama ni huo mmoja kuja tafuta wengine, ama wengine walikwendaje kwendaje?
Siwezi kudanganya kwamba nimekuwa na mtu mmoja tangu nizaliwe.
Aha.
Mimi ni mtu ambaye siwezi sema napenda ngono, lakini kama mtu yote niko active na niko active sexually.
Yes.
Lakini yule mtu mmoja ndio ambaye nilikuwa nime have unprotected sex na yeye peke yake.
Aha. Aha.
Lakini hao watu wengine tulikuwa tunatumia kinga na hata after yeye tumekuwa tukitumia kinga na watu wengine.
Kinga. Na hao wengine ambao unatumia kinga unawaelezea mwanzo hali yako kabla, ama
Mi huelezea mtu hali yangu mwanzo.
na hao huwa washajipima hali zao zikoje kabla wakubali?
Sasa kitu ambayo mi hufanya ni mimi nime practice HIV testing and counseling Liverpool. Kwa hivyo lakini saizi bado si practice, lakini professionally sijiungi nayo.
Aha.
Kwa hivyo nilikuwa nimebaki na kits kama hizo zenye huyo ameonyesha, na nilikuwa na kila kitu na capillary tube nini, daktari anajua.
Kwa hivyo wampima mtu mwenyewe.
Kwa hivyo niko nayo kwa bag yangu.
Aha.
Sasa ukianza kujiwekaeka hapo eti una virusi vya, ati hauna virusi vya ukimwi, uko negative, nakwambia tu haina shida, basi tuta meet maybe for coffee nini mahali pale hivyo. Alafu nikwambie sasa tujipime. Kisha nakupima basi nitajua. Lakini so far kitu yenye imenishtua kabisa mi pia ni ya kwamba ukweli ukweli wako HIV negative.
Wale ambao uliwapima na mkashiriki ngono wakitumia mipira, hawakuwa na wasiwasi?
Naam. Kabisa. Naam. Hawakuwa na wasiwasi kwa sababu of course kuna wale ambao wako na wasiwasi. Siwezi sema kila mtu ambaye nimeambia nina virusi vya ukimwi, alafu kuna wale wengi wengi sana wanasema hapana, mi hapa siwezi.
Wanatoroka.
Na kuna wale ambao wanasema ukiwaambia mi siwezi kuambukiza through kissing na vitu kaa hizo wanaelewa. Naam.
Mnaonaje wanaume? Mnamuonaje Feni lakini kwa kiwiliwili tu mtoto bomba kabisa. Kwa hivyo mkipimwa no problem kama anavyozungumzia, au sio?
Ako sawa.
Hebu kidogo kabla kuja kwako Feni, na tuchukue maoni yao hao. Daktari anavyoelezea Feni, sijui kama visa kama hivi unavipata kwa kiasi gani, kwamba mtu ashajua kweli ametangaza huyo, lakini anasema nipime mimi nikiwa niko sawa, siko sawa, tatumia mipira na mambo yawe sawa.
Mambo kama haya yanapatikana, si mageni anavyosema, maanake ukiangalia mambo ambayo yanasababisha kuenea kwa virusi katika lile jangwa la vijana, moja ni ignorance. Mtu anajua hali ya mwenzake, lakini kwa sababu ya ignorance, maybe under influence of alcohol, ataamua liwe liwalo.
Aha. Pengine amelewa ama amemwona Feni anapendeza kupita kiasi.
Pengine amelewa, ama mwingine amemwona ni mrembo sana, siwezi muachilia, liwe liwalo. Kuna watu katika hii hali, liwe liwalo, anaamua liwe liwalo. Unaona, pengine pia ukitembea sana, sijui tumekuwa na siku mwaka jana ya kutembelea the key population. Key population ni makahaba na hao wengine ambao huwa na pia story yao kama vile venye ako nayo.
Aha. Kama ya Feni.
Watakuambia yeah, unaweza kuwa sijui hali yako na mimi hujui hali yangu, tunaweza pimana ama tukose kupimana, lakini kulingana na zile hela utanipa, kuna zile hela utatoa za kushiriki na kukitumia mpira wa ngono, kuna zile utanipa ambazo inamaanisha hakuna mpira wa ngono, tuende nyama kwa nyama, kulingana na hela ambazo utakazotoa.
Kwa hivyo hela pale inazungumza
Inazungumza kwa key population, that is makahaba, wanaongea wao wenyewe.
makahaba, hela zako bila mpira.
Lakini pia Lofty, pengine Feni atuambie, maanake pia kuna watu wanajiamini sana hii dunia. Amekutana na watu ambao amewaambia na ukimwi na wakapimwa wakapatikana wako negative na wakasema mimi bado sitaki kuvaa mpira,
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo
Wapo
niko ready kabisa.
ignorance.
ushapatana nao
Leo wako.
Nimepatana nao wengi sana
Ndio nakwambia wanadamu mwanangu.
na mkashiriki?
na tukashiriki na sijawaambukiza. Alafu tena kuna group ingine after kujitokeza mhanga, pia kuna wale ambao wanadanganya wana virusi vya ukimwi na hawana, ili washiriki na mimi.
Ili wakupate. Na Feni, kwa nini huwaambukizi?
Wanadamu lakini
Kuna kitu inaitwa, daktari atatueleza zaidi, lakini from studying HIV testing and counseling, kuna kitu inaitwa viral load, virusi vya ukimwi, kiwango cha virusi vya ukimwi.
Kile kiwango.
Kwa hivyo mtu akichukua dawa zake vizuri, dawa ni ARVs, ukichukua dawa vizuri kama mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi, hiyo kiwango cha virusi vya ukimwi kinapungua kabisa, kwa sababu dawa inaenda ina nini, nguvu, inamaliza nguvu ya virusi vya ukimwi.
Inavishinda nguvu.
Naam. Mpaka unafika stage inaitwa undetectable viral load. Ukifika hapo virusi vya ukimwi haziwezi
Ambukiza.
huwezi ambukiza mtu hata kama ni mtu ako negative.
Aha.
Lakini normally mi husema hiyo si opportunity ya mtu kushiriki nyama kwa nyama ama nini kitu kaa hiyo.
Kujitokeza tu.
lakini kwa nini wakubalia Feni hawa watu?
Bado
Kwa nini wakubalia?
Mbona
hapana, kuna wale ambao nyinyi wote mme reach into an agreement one, alafu two pia mme reach into an agreement, it's mutual,
Na lakini
mmekubaliana?
it's mutual. Lakini si wengi sana, ni kama watatu ama wawili.
Wa kuhesabu tu.
Kwa sababu mi pia na risk. Unajua, in as much as unajua viral load yako iko undetectable, if anything goes wrong na huyu mtu umejua vizuri yako HIV negative, in 3 months agundua yako HIV positive ni kwako.
Aha.
Kwa hivyo unajua kuna ile tu ambayo okay, so far sijaiambukiza mtu.
lakini sasa
So far sijaiambukiza mtu virusi vya ukimwi. Lakini kitu yote tu inaweza fanyika. Kwa hivyo hata mi pia mi huogopa kabisa.
Pia wewe uogopa, na pia wanaweza kukuongezea wewe.
Naam, kuna hiyo na.
Kuna hilo pia.
Kuna jambo ningependa kukatiza kalima hapo.
Kuna zile zinaitwa aina ama strains.
Iko hivi katika HIV vile anavyosema ni kweli. Unavyozidi kutumia dawa zake ndivyo HIV viral load inazidi kwenda chini. Kwa hivyo hauna nyingi kama ilivyokuwa kabla uanze kutumia
kwa hivyo hii
Lakini unazo.
dawa.
kuambukizana hiyo kwa sababu iko nyingi
Acha tuzungumze tuimalize yote. Vile unavyo nyingi ndivyo unavyozidi kusambaza kwa haraka. Na hivyo ndivyo huwa unapata kuna discordant couples. Kuna mtu Mke wake ana virusi na wanashiriki ngono naye na hapati.
Aha.
Na hivyo ndivyo tunasaidia wamama ama familia ama couples kupata mtoto ambaye hana virusi na wanashiriki ngono.
Na hapo ndio nilikuwa nataka kuja hapo. Hapo ndio nataka kuja.
Jambo la pili ningependa hiyo tutazungumzia sasa ukiniuliza, unajua sasa naongea kijenerali haya. Jambo la pili ni kuja hapa nimweleze dadangu ni vizuri sana, lakini naweza muhimiza pia ajue kuwa virusi ni aina nyingi. Kuna HIV type 1 na type 2.
Nafahamu.
Unaona, type 1 iko na some subtypes, serotypes A mpaka J. Unaweza pata ile iko Nyanza, si ile iko hapa Nairobi.
Kweli?
Nyanza kuna C na ama huku kuna B. Unaweza pata Congo kuna E na Mombasa kuna C.
Yaani hivyo virusi tu
Hizo virusi ziko hivyo hivyo.
Aina tu hizo.
Ni aina ambao kwanza ni zile virulent, zile kali.
mpaka vina
So unaweza kuwa virulent.
kwa ipi ambao nkali ati,
Unaweza kuwa uko na C na mimi pale niko na A.
Kwa hivyo nikupe ile A
Ninje nishiriki nao ni kuongezee serotype nyingine.
na ni kali labda.
Na ndio maana daktari nafahamu, ndio maana hiyo ndio jambo ya muhimu ambayo ilinifanya nikaachana na bwanangu, kwa
Na ni kali. Yeah. Yeah. Na
Aha.
sababu alikuwa anaenda alafu anashiriki kwa nini na watu wengine, alafu ako negative na mimi nachukua madawa.
Aha.
Kwa hivyo nilijua vizuri kuna hiyo HIV1 na strands zake, HIV2 na strands zake, na HIV2 tunajua iko rapid kabisa.
Kweli.
Kwa hivyo anaweza enda ashiriki na mtu ambaye achukuangi madawa na viral load yake iko juu kabisa, na maybe ako na HIV1 yenye ni F na strands, unajua aniambukize. Kwa hivyo ndio maana nilimwacha, na ilikuwa ni kitu jambo la
lakini yeye hakushikwa kabisa.
hakushikwa, ako HIV negative for 3.5 years.
Haya, wacha tushikilie tunarudi, tutakuja kufanya naam, muulize.
Lofty, lakini kuna kitu kwanza ya kuuliza Lofty, kitu muhimu sana. Hii mambo ya discordant couple hii ni discordant ama pia, kwa sababu mimi kuna jamaa fulani walichukuana tu na msichana, sio tu alioana rasmi, ati wakaenda wakapimwa, walichukuana tu na msichana. Baada ya muda yule msichana tena wakawa wamezaa mtoto mmoja. Yule msichana akaja akajigundua kwamba yuko na ukimwi na akaanza kulalamika kwamba ni huyu jamaa ndo amefanya nini, amempatia ukimwi, mpaka ikawa kesi kubwa ya familia,
ameniambukiza.
Aha.
wakaamua waende wapimwe. Kwenda kupimwa, jamaa hana ukimwi Lofty,
Ehe.
Kuna haya, kuna jambo,
unaona? Sasa ikawa anashindwa, mimi nilikuambukiza vipi na mimi mwenyewe sina, kumaanisha wewe labda
kuna hii,
Kwa hivyo kuna uwezekano mtu hauonekani kwake na anaweza kuambukiza.
kuna uwezekano hivi, hata study ilifanywa somewhere 04.
ama pia labda alikuwa tayari yuko nao yule msichana.
Acha tukumalizie. Study ilifanywa hapo 04 na it's still going on, mambo ya discordant couples. But one thing unapaswa kujua ni hivi, kuna carriers. A carrier unaweza mpima ukosa, lakini anaweza transmit. Unaona? Na that is what happens with the sex workers.
Oh.
Na wakati uko very active,
Kwa hivyo makahaba wengi ni carriers.
Kari anaweza kaa miaka mingi.
yeah. Una carriers wanaweza kaa miaka nyingi so long as you are sexually active. Unaweza pata makahaba, kuna kahaba kwa HIV positive, akipimwa haonekani na anaambukiza, but the moment atakomesha hiyo kushiriki ngono sana zaidi, ataendelea kuseroconverse mpaka awe HIV positive.
Kuseroconverse ndo kufanya nini daktari? Anarudi sasa
Transform from HIV negative.
to positive.
To HIV positive.
Shikilia
So nguvu
So
hapo hapo. Kuna mengi kabisa Adan.
yako iko katika kusambaza tu ile nini.
wakati unashiriki ngono sana, mwili wako kuna mambo huwa anafanya. Kuna so much,
Vijana wameshtuka hapa.
Kuna mmoja ameshuka hapa.
kuna cells nyingi mwili wako huwa una produce. Tukianza na monocytes, so much natural killer cells, mwili wako huwa una produce hizo cells wakati uko sexual, uko unashiriki ngono sana.
Jamaa wanasema daktari
So what happens, mwili hizo cells huwa zinavunja HIV virus wakati zimeiona through nini?
Kwa hivyo kumaanisha zinatoka na zile sperms ama
One thing we should note, HIV, there are major three vehicles of HIV.
Daktari shikilia hapo hapo. Hao magari matatu ya HIV utakuja kutuelezea ni gari gani, gari lipi na gari lipi. Kuna jamaa umeshtuka sana na hii story ya seroconversing. Kwa hivyo wanasema utakuja kueleza zaidi, na ndio maana tutarudi katika la kujuzwa ujue mengi kuhusiana na virusi vya ukimwi, lakini mdahalo mzima ni kujitokeza na kutangaza hali yako ya HIV. Wapi makofi ya Feni jameni kwa ujasiri wake. Usiondoke, tutachukua pumziko fupi.